Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzinduzi huu wa strategic wakala au wakala mkakati ambao ni mwanzo tu wa kusogeza huduma za kifedha za Benki ya Mkombozi kwa wateja katika maparokia na sehemu zote hizo ambazo watu wataweza kupata huduma hii moja kwa moja. Lakini katika historia ya huduma za kibenki, hili suala la wakala sio kwamba limekuja kiwepesi, kwa sababu taasisi ya fedha ni taasisi nyeti. Utunzaji wa fedha za watu ni suala ambalo linahitaji umakini na kadiri ya taratibu na sheria za taifa na za Benki Kuu. Na hivyo huduma kimsingi ya fedha ilikuwa inaishia katika benki iliyosajiliwa rasmi. Na hivi kunapotokea huduma kama hizi za wakala kutoka nje ya benki, manake Benki Kuu kwanza imeridhia, lakini pia hata benki yetu ya Ukombozi imefanya upembuzi wa mazingira, lakini pia imefanya training au kufundisha namna gani ya hizi hawa wakala wanaweza kutenda katika misingi ile ya kibenki, vile ambavyo huduma hiyo ingetolewa na benki yenyewe ya Mkombozi. Hivyo ni matumaini yetu kwamba watendaji wa benki hii kwa elimu ambayo wameipata na weledi waliokuwa nao, basi huduma hiyo itawafikia wateja au Watanzania katika mazingira yale wanayokuwa, vile ambavyo wangeipata kama wangeenda kwenye tawi la Benki ya Mkombozi. Na kwa sababu hiyo nipende kuwahakikishia juu ya weledi wa utendaji na huduma bora kutoka kwa hizo agents ama huo uwakala ambao sasa ndio unaweza kusema baada ya kuzindua rasmi unaendelea katika parokia zetu mbalimbali na sehemu mbalimbali ambazo watu watahitaji huduma za kifedha kupitia benki yetu ya Mkombozi. Wito wangu juu ya kuenea au kusambaa kwa huduma hii katika parokia zetu na katika sehemu ambazo hasa za kibiashara, ni wito ambao na utoa watu kupenda kujiunga na huduma za Benki ya Mkombozi. Na wito huo nautoa kwa tafsiri hii kwamba Benki ya Mkombozi tangu ilipoanzishwa imekuwa ikienda hatua kwa hatua. Haijaja ghafla tu na kujikuta katika hali iliyokuwa nayo sasa. Na hata hii huduma wala hatusemi imechelewa, imekuja kwa wakati. Imekuja kwa wakati kwa sababu kadiri benki inavyojiimarisha na kuridhika katika huduma moja, ndipo inapokuja na huduma nyingine ama na product nyingine. Kwa maana hiyo nipende kutoa wito kwa parokia mbalimbali, nipende kutoa wito kwa taasisi za kanisa zingine ama kwa taasisi zote za huduma ambazo zinahusiana na uwekaji na utoaji fedha kwa ajili ya maendeleo ya taasisi husika au jamii husika, kuweza kujiunga na huduma hii, lakini pia kuikaribisha hii benki kuweza kuwa na wakala katika taasisi au makanisa, ambapo kama sasa tulivyosikia kwa Dar es Salaam hapa ni parokia 9 kati ya parokia zaidi ya 160. Kwa hiyo ni wito kwa maparoko, ni wito kwa mapadri, lakini wito pia hata katika taasisi nyingine ikiwa ni pamoja na hospitali zetu kuwa na huduma hii ambayo tunaweza kushuhudia leo hii. Ukienda hata hospitali Muhimbili kuna benki pale, kuna huduma ya kibenki. Kwa hivyo ni vizuri pia na benki yetu ikapata kuimarika kwa kukaribishwa kutoa huduma hii katika taasisi zetu.